Yes, mbelenu hapa niko na Mr. Pimbi mzee wa fakti. Tumeweza kufika kwake kuweza kupata fakti. Of course mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Pimbi, inakuwaje?
Good good, tunamshukuru Mungu alhamdulillah, sisi wote wazima, tumekula sikukuu salama kabisa na sikukuu imeisha salama. Kwa hiyo tukiona hivyo basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa wale ambao walishindwa kuila sikukuu vyema na wameshindwa kuimalizia sikukuu vyema, basi tuwaombee dua huko vitandani walipo, majumbani, hospitalini, waweze kurejea katika afya zao na hatimaye mambo yaende buruburu. Lakini pia tuwape wale wote pole ndugu na jamaa waliofiwa na ndugu zao kabla ya sikukuu na baada ya sikukuu. Yeah.
Okay, tumeona wasanii wa Tanzania wameweza kuchukua tuzo za East Africa Artists Entertainment Awards ambazo zilikuwa zinatolewa huko nchini Kenya, na kuna baadhi ya wasanii kutoka Tanzania wameweza kupata tuzo SNS hiyo.
Nimeona kwenye peji gani? Okay, tuendelee.
Tumeona baadhi ya Tanzania wasanii wa Kitanzania kutoka Tanzania hapa, wasanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania na watayarishaji wa music kutoka Tanzania wameweza kuchukua tuzo. Moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinaimbwa sana ni Harmonize, ngoma yake ya Single Again kuweza kuchukua tuzo ya Overall Its Single of the Year East Africa Awards. Harmonize akichukua ngoma yake ya Single Again. Tungeanza kwanza kwa Harmonize. Single Again bado ni ngoma ambayo imekuwa ikisikika masikioni mwa watu. It means kwamba ndo huenda ngoma ambayo sasa hivi hakuna hata msanii yeyote ambaye anaweza kufikia level, anaweza kufikia ngoma, anaweza kuimba level ya Single Again.
Hatujaona msanii ambaye anaweza kuimba level ya Single Again. Ndo swali lako la msingi, si ndio? Au nimekosea? To be honest, mpaka sasa hatujapata msanii ambaye anaweza akafikia level ile ya Single Again. Unajua kuna vitu mwanamuziki anavifanya alafu havitakuja tena kutokea. Umeelewa? Hivyo vitu vipo. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mimi binafsi nikiangalia namna ambavyo Harmonize aliimba Single Again na namna ambavyo Single Again ilivyoenda viral, unapata ukakasi mkubwa sana kuweza kuangalia ni msanii gani ambaye anaweza kufika katika level ile ambayo Harmonize aliimba, na ni ngumu sana kumpata mwanamuziki wa namna hiyo. Itatuchukua miaka mingi sana, almost hata miaka 10, 20, 30 kuja kumpata mwanamuziki ambaye atakuja kubeat wimbo wa Single Again. Sina maana kwamba hatutapata msanii ambaye atakuja kufanya hiti au kufanya wimbo uweze kufika level ya Single Again, tutampata na hiti zitatoka nyingi sana, lakini namna ambavyo Single Again ilivyoenda viral ni ngumu sana kuja kumpata msanii ambaye atakuja kuibeat ile level, kama vile ambavyo tunapata wakati mgumu sana kumpata msanii ambaye atatengeneza wimbo mkubwa kama wimbo wa Tetema wa Rayvanny. Kumpata msanii ambaye atakuja kubeat wimbo wa Tetema ni ngumu kwa upande wake, kwa sababu Tetema ndio wimbo ambao umemuingizia pesa nyingi sana Rayvanny, lakini ukiachilia mbali pesa nyingi, umempa show nyingi, ukiachilia mbali show nyingi, ndio wimbo ambao umewafanya wanamuziki wakubwa kutoka katika bara la Afrika, Ulaya, Amerika wamekuja wakiomba kolabo, sio yeye akiwaomba kolabo, wamekuja wakiomba kolabo kwa sababu ya wimbo wa Tetema. Kwa hiyo ndi vile vile ambavyo nimekuja kuileta wimbo wa Single Again katika level ambayo huwezi kupata mtu ambaye anaweza akatengeneza hit song ikaenda viral kama ilivyokwenda Single Again. Hizi nyimbo mbili, kila nyimbo imeenda viral kipekee yake. Umeelewa? Ukiangalia Single Again imehiti katika nchi nyingi sana na umeenda viral sana, wimbo ambao umeongoza kwa challenge nyingi sana katika nchi tofauti tofauti, umeelewa? Lakini wimbo wa Tetema ni wimbo ambao umekubalika zaidi katika nchi tofauti tofauti, umeelewa? Na ni wimbo ambao umempa pesa nyingi sana Rayvanny, na ni wimbo ambao umempa show kubwa sana Rayvanny. Tunazungumzia Paris, Ufaransa, katika moja ya arena kubwa sana, Dubai, akiwa anafanya na Nora Fatehi na katika arena kubwa sana, vitu ambavyo kwa Harmonize na Single Again ya kwake haijatokea. Lakini ukiangalia kwa Single Again umeenda viral challenge nyingi sana, umehit katika nchi mbali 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 tofauti na Tetema. Kwa hiyo kila wimbo umefanya kipekee yake. Kwa hiyo kwa mimi kwa Single Again kuja kupata wimbo ambao utakuja kuibeat ni ngumu sana na tutachukua miaka mingi sana kwa kweli.
Single Again ndo wimbo bora wa mwaka upande wa tuzo hizi za East Africa Artists Entertainment Awards, na kama ulivyosema kwamba ngoma ambazo zimefanya poa sana katika mziki wetu wa Bongo Flava hapa Tanzania, Tetema ambayo yake Rayvanny Vanny Boy, lakini pia Harmonize Single Again. Ndio tuseme kwamba hizi ngoma mbili ndizo ambazo zinaipeperusha bendera ya Tanzania upande wa kimataifa.
Of course, ukimsikia mtu anabisha katika hilo inabidi ushangae na umshangaze kweli kweli, umshangae kweli kweli, kwa sababu hakuna wimbo ambao unakuja unaweza nyimbo ambazo zimehiti zaidi ya hizi nyimbo mbili. Mimi mtu nitajie nyimbo yoyote, taja nyimbo zote za Diamond Platnumz, hakuna wimbo wa Diamond Platnumz ulio hit zaidi ya Tetema.
Hapa tuzungumzie katika masuala ya YouTube, tunazungumzia katika digital platform zote.
Zote zote ulio hit zaidi ya wimbo wa Tetema. Nitafutie wimbo ulio hit za Diamond Platnumz, Alikiba, sijui nani na nani, zaidi ya Single Again. Hizi nyimbo mbili ni nyimbo ambazo zimeenda viral. Tunazungumzia nyimbo ambazo zimetoboa katika soko la Afrika bila kutegemea kolabo za nje. Sisi tumepatana vizuri. Tetema imehit, ni kolabo, lakini kolabo ya ndani. You get the point? Single Again imehiti bila kutegemea kolabo ya ndani, bila kutegemea kolabo ya nje. Ukiniletea nyimbo za Diamond Platnumz zilizo hit, maana watu watasema kwa nini kila wakati unamfananisha Diamond? Kwa sababu ndio msanii ambaye tunasema ni mkubwa, lazima tumtolee mifano. Ukiniletea wimbo wa Diamond Platnumz ulio hiti nje ya Afrika, hakuna wimbo ambao hajafanya kolabo. Hata ulio hiti katika nchi za Nigeria, Ghana ambao hajafanya kolabo kubwa, nitajie kolabo kubwa.
Ukiangalia African Beauty collab, Mario, Melimi, You,
MARIOO na Nio, ukiangalia Nana akafanya Waka Waka, nyimbo nyingi sana, kidogo dogo, nyimbo nyingi sana Diamond zilizoenda viral nje ya East Africa ni nyimbo ambazo amefanya kolabo.
Waka, ukiangalia Shu pia.
Angalia My Number One haikutoboa nje ya East Africa, lakini baada ya kufanya na Davido ndio ikaenda kutoboa nje ya East Africa. Kwa hiyo tuwapongeze wakina Rayvanny, tuwapongeze wakina Harmonize kwa kuweza wao kuthubutu kufanya nyimbo pasipo kutoka nje ya mipaka ya East Africa, alafu nyimbo zikatoboa kimataifa.